Mtazamaji, ni kwamba kumekuwa na visa kadhaa wa kadhaa vya Wakenya kuingia mtegoni mwa matapeli ambao wanajifanya kwamba ni mawakala wa kuwasafirisha watu nje, lakini hatima yake ni kwamba wanatafuna pesa zao na kuwalaghai vibaya.
Na sasa idara ya Leba imewaonya wale wanaotekeleza uovu huo kuwa chuma chao kimotoni.
Tumpate sasa mwanahabari wetu Hemed Abdalla na taarifa zaidi.
You see, when you hold this information na pengine pesa yako imechukuliwa 300,000, 400,000, Mkenya anaweza kutoa pesa hiyo wapi? You've struggled to get that money. Yeah? So it is only right that this criminal be put in because it's a criminal activity that they undertaking.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua mitihani ya vyuo vya kiufundi katika chuo cha Zitsoni, kaunti ya Kilifi, katibu wa Wizara ya Leba Shadrack Mwadime amesema kuwa tayari idara hiyo imefutilia mbali leseni za kampuni 500 kwa tuhuma za kulaghai wananchi, huku uchunguzi ukiendelea. Mwadime amedokeza kuwa idara ya Leba imeanzisha mchakato wa kupiga msasa kampuni hizo, ambapo ni sharti kwa kila mkurugenzi wa kampuni husika kumulikwa ili kukomesha uwezekano wa kampuni kujisajili kwa jina lingine.
What we are insisting now is the directors of the PRAs have to appear before the vetting committee. We are not just saying the management, but the directors in person have to appear there.
Wakati huo huo, katibu huyo amewarai vijana kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kupata ujuzi na vyeti vitakavyowasaidia kupata ajira. Kauli yake imeungwa mkono na mbunge wa Kilifi Kusini ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya Leba bungeni, Ken Chonga, akiwataka vijana kuondoa dhana potovu ya kuwa vyuo vya kiufundi ni vya wale waliofeli shuleni, kwani kupitia mafunzo ya vyuo vya kiufundi vijana wanaweza kujiendeleza.
So mimi bila haigharimu chochote kikubwa, bali hata chuo ambacho ni hiki cha hapa nyumbani kinaweza kukufanya wewe na jamii yako mkageuza sura na taswira ya Kenya vile ambavyo ipo leo.
Kauli mbiu ikiwa kwa vijana kukumbatia elimu na ubunifu katika kuzalisha nafasi za kujiajiri kuliko kujitosa nchi za ughaibuni kwa kutapeliwa.
The job has turned from the university to the skills. These are the people, as the Ministry of Labor, we normally take them abroad to go and get remittance back home, and they get jobs. Instead of our boys taking drugs and sleeping on the road, maybe throwing stones, we encourage Mheshimiwa and the county government at large to bring youths for training in our institutions.
Hemed Abdallah, NTV.